أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. سيد سفير الجمهورية الإسلامية الإيرانية صديقنا وحبيبنا مسؤول مركز الثقافي سماحة المسؤول في جامعة المصطفى سماحة الشيخ عبد الله سيف، وكل العلماء والمشايخ والحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. أولا، napenda kutoa kwanza mkono wa kheri na baraka kwa Waislamu wote wa Tanzania, lakini na Waislamu wote wa Afrika na Waislamu wote duniani kwa munasaba huu mkubwa na munasaba huu mzito. Kama ambavyo vile vile natoa mkono wa kheri na baraka kwa maulamaa wetu na wanawazuoni wetu na mashekhe wetu na maraji wetu, hususan marjaa mkubwa Zaimul Hawzat al-Ilmiya As-Sayyid As-Sistani hafidhahullah wa ra'ah. Kama ambavyo vile vile natoa mkono wa kheri na baraka uliojaa mapenzi ya hali ya juu kwa kiongozi wa Waislamu, kwa waliyu amri almuslimin al-Imam al-Khamenei hafidhahullah wa ra'ah. Innama anta mundhir wa likulli qaumin had. Riwayat zilizopokelewa kutoka kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim zinathibitisha ya kwamba likulli qaumin had, kila watu wana kiongozi wao, na zinatueleza ya kwamba huyo kiongozi wetu ndio huyu ambaye leo tunasherehekea kuzaliwa kwake, tunasherehekea mazazi yake matukufu. Katika Duaul Ahdi inayonasibishwa kutoka kwa imamu huyu aliyezaliwa leo ajalallahu farajahu sharif, kuna maneno mazuri, na maneno yote ya Duaul Ahdi ni mazuri, lakini maneno haya anasema: wa'amurillahumma bihi biladak wa ahyi bihi ibadak fa innaka qulta wa qawluka alhaq dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas faadhhir allahumma lana waliyaka wabna binti nabiyyik almusamma bismi rasulik hatta la yadhfara bishay'in min albatili illa mazzaqah wa yuhiqqa alhaqqa wa yuhaqqiqah. Dua hii ni nzito na maneno makubwa, lakini katika dakika hizi chache nataka tuangalie kazi ya huyu imamu.
Wa'murillahumma bihi biladak. Mungu, kwa sababu ya huyu mtu aliyezaliwa leo, kuna mambo muhimu huyu adhihiri ili yafanyike. Katika hayo ni taamirul bilad, ni hii miji iweze kustawi, maendeleo yaweze kupatikana. Miji hii haiwezi kustawi mpaka kwa dhuhuri ya al-Imam al-Mahdi. Wa ahyi bihi ibadak, Mungu, hawa watu hawawezi kuwa na maisha mazuri, hawa watu hawawezi kustawi. Na ndiyo maana mwenyewe atakapodhihiri misheni yake ni nini? Misheni yake an yamla al-ardha qistan wa adla ba'da ma muliat dhulman wa jawra. Atakapodhihiri, hiyo itakuwa ndiyo misheni yake, ndiyo kazi yake, kuhakikisha dunia yote imejaa uadilifu, dunia imejaa amani. Bwana huyu katika kazi zake atakapodhihiri, ambaye leo tumekusanyika kumkumbuka, atajitahidi kuhakikisha upendo na maelewano yapo kati yetu. Wa amurillahumma bihi biladak. Mungu katika wasia wake kwa ulimi wa Mtume, wasia mkubwa ilikuwa ni kuwapenda Ahlul Bait. Lakini sio kuwapenda tu Ahlul Bait, la, na sisi wenyewe Waislamu wenyewe kupendana kati yetu. Mahaba na maelewano yanapokosekana, upendo unapoondoka, ni sababu ya fitna. Ndiyo fitna inapokuja. Upendo utakapoondoka kati yetu, unapokuwa hatupendani, ndipo mizozo inapotokea kati yetu. Kwa hivyo tunaposema wa'murillahumma bihi biladak wa ahyi bihi ibadak, moja ya ihya ni ihyaul mahabba, ihyaul mawadda, ihyaul ulfa, ihyaul insijam fi sufufi madrasati ahli albayt wa fi sufufi almuslimin. Kwa hivyo siku hii ya leo ni siku kubwa, ni siku ambayo anakumbukwa mtu ambaye atakuja kuwafanya watu wapendane, watu ambao wamekosa mahaba kati yao na maelewano kati yao. Lakini jingine katika kazi za bwana huyu atakazozifanya ni kuhakikisha tauhidi sufufi lumma. Na ndiyo maana atakapodhihiri, kila utakapokwenda utapata kalimatu tauhidi ndiyo inayoongoza, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Na ndiyo ile falsafa ya kwamba atakapodhihiri, liyudhhirahu ala dini kulli, liyudhhirahu ala dini kulli, ni Uislamu watu wake wamekuwa kitu kimoja. Tofauti zao za kimadhehebu hizi si muhimu. Tofauti zao za kuelewa mguu unapakwa au unaoshwa ni kitu si muhimu tena. Tofauti zao za kwamba katika swala kuna kufunga mikono kwenye kifua au kuna kuachia si tofauti muhimu. Tofauti zao kuna kusujudi juu ya turba au kusujudi katika carpet, la, si muhimu tena hizo. Wanafokasi mambo makubwa, wanafikiria mambo makubwa, wanafikiria maendeleo yao, na hayo hayawezi kuja illa bisababi lwahda, bisababi linsijam, bisababi lwiam, bisababi lwifaq, mpaka kwa watu kukaa pamoja. Kwa hiyo moja ya mission ya al-Imamu al-Mahdi ni tauhidi hadhihi sufuf. Na ukisoma katika riwayati za Imamu na maneno yaliyopokelewa kutoka kwenye kinywa chake, moja ya mambo anayolalamika mno na sababu ya kuchelewa dhuhuru al-Imam Huwa adamu tauhidi sufufi Shia. Kisoma riwayat, maneno yamejaa. Moja yanayomfanya imamu asidhihiri ni safu zetu kutokuwa kitu kimoja. Adamu tauhidi baiti Shii, kukosekana maelewano na mashia kukaa meza moja, kukosekana maelewano na Waislamu kukaa meza moja. Tunayo haki ya kuikumbuka siku hii kwa nguvu kubwa, kwa masherehe kubwa kubwa, kwa sababu bwana huyu ndiye atakayekuja kutuhakikishia hili. Kukosekana umoja. Leo umoja umesambaratika ndani ya familia zetu, umoja umesambaratika ndani ya vyuo vyetu, umoja umesambaratika ndani ya taasisi zetu. Taasisi moja, watu wanavutana, hawaelewani. Wakaannahum lam yaqra'u kalam Allah indama qala fi kitabihi almajid wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum,
La ilaha illallah.
msivutane, msizozane kwa vijivitu vidogo vidogo. Kwa nini? Tafshalun, mtafeli. Na adui alivyo bwana, adui huyo kwanza kazi yake ni kupambana na yoyote ambaye anataka tauhid sufufi al-umma, tauhid sufufi shia, tauhid sufufi al-muslimin. Anayetaka kuwafanya mashia wawe kitu kimoja, huyo ndio adui nambari 1. Al-Khumaini al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, mwana wazuoni huyu, mujaddidi huyu ambaye dunia haitomsahau, alipoingia akawaongoza Waislamu na mbele yake akaweka kitabu, mkono wa kuume akakamata kitabu, mkono wa kushoto akakamata itratu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatangaza Jumhuriya Islamia. Ilani yake kubwa ilikuwa la sharqiya la gharbia la sunniya la shiiya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndio ilikuwa shiari yake kubwa. Hakuna ushia, hakuna usuni. Hadhihi anawin antum sammaitumuha wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultan. Hizi nyinyi ndio mmetengeneza. Kuna mashia, kuna mawahabi, kuna ansari sunna. Samakumul muslimin, nyinyi jina lenu ni Waislamu. Angalia, akatengeneza kitu kinachoitwa Majma'u Ahli al-Bait. Nini malengo ya Majma'u Ahli al-Bait? Ni mashia, kila anayeitwa Shia wakusanyike kila miaka minne wazungumze matatizo yao na mambo yao. Mashia kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza mashia wanakutana duniani. Duniani. Kuna jambo zuri kama hilo? Haya, hakutosheka na hilo tu, akatengeneza Majma'u Taqribi baina almadhahib, taasisi maalumu inayoshughulika na takribu baina almadhahib. La ilaha illa Allah. Wakasafiri masuni, makadiria, matijania, wakawa wanaonana Waislamu. Nakumbuka shekhe wa mkoa wa Arusha miaka ya 90 alibahatika kusafiri. Anaeleza, anasema tulipofika Irani, wakati tunachukua udhuma sasa, kwa sababu wao wanapaka mguu mahanafiyati, mabomba yako juu. Hey, anasema wa shekhe, anasema kwa tunanyanyua mguu tunanyanyua juu tuuoshe hivyo hivyo, hatukuwa hatuoni aibu. Wamepewa nafasi shekhe, wananyanyua miguu wanaosha. Wakaja na sifa nzuri ya Uislamu. Hakuna siku Imam Khomeini na Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imelingania watu wasikae pamoja. Hakuna. Shi'aruhum Tauhidi sufufi lumma ndiyo nembo yao, ndiyo nembo ya Alimamu Al-Khomeini. Lakini angalia vita alivyopambana navyo, la ilaha illa Allah. Kwa nini? Na baada yake alipoondoka duniani, mrithi wake Alimamu Al-Khamenei a'azzahu Allah akarithi mwenendo huo huo kulingania mashia wawe kitu kimoja. Si mashia tu, la, Waislamu wote duniani wawe kitu kimoja, ndiyo shiari yao. Hakuna hata mahala pamoja wanapolingania Waislamu watengane au mashia watengane, hata siku moja. Kwa hivyo ndugu zangu, mission ya al-Imamu al-Mahdi ni tauhidi sufufi al-umma, ni safu zetu kuzifanya safu moja. Wa amurillahumma bihi biladak. Jamii iliyokuwa hai ni jamii iliyokuwa pamoja, ni jamii inayokaa inayosahau tofauti zao ndogo ndogo, wakafokasi mambo makubwa. Marekani, wama adraka ma hiya Amrika, nguvu za Marekani zimetoka wapi? Ni kwa sababu imekuwa united. Hivi unaona kama Marekani kangekuwa kanchi kamoja, ka Washington kamoja au ka New York kamoja, ingekuwa na nguvu ilizokuwa nazo? Ingekuwa leo super power, ingekuwa ni mungu wa pili, ndio anayeabudiwa. Ukimtaja vibaya basi na wewe hukai. Taja vibaya utaona cha mtema kuni. Taja vibaya tu shekhe. Kilichompa nguvu ni nini? Ni kwa sababu ya ule umoja aliyoufanya. Berlin ilipojenga ukuta ikafikia mahala la, kumbe sisi ni Wajerumani, hii magharibi na mashariki ni uongo. Ukuta ulifanywaje? Ukuta ulivunjwa. Hawa ni watu shekhe, wala hawamjui Mahdi, wala hawamjui Imamul Hujja, wala hawamjui Mtume, wala hawana dini. Yamshuna uriyanan laisa hum mabadi akhlaqiya, hawana lolote, lakini ukuta ulivunjwa. Why? Kwa sababu nguvu zao ziko katika umoja wao. Wa amurillahumma bihi biladak wa ahyi bihi ibadak. Ndugu zangu, Al-Imamu Al-Mahdi ni moja katika misheni yake kubwa na misheni yake nzito. Na mimi imani yangu naamini hivi, siku zote watu tukilingania maelewano, wallahi sanantasir. Mwisho nataka nimalizie hivi, billahi alaikum, ni nani katika nyinyi aliyekuwa anadhania ya kwamba almuqawama wa mashru'u almuqawama sayantasir fi al-Iraq? Man kana yadhunnu minna? Nani alikuwa anadhania kwamba mukawama ungeshinda Iraki? Mukawama, angalia nguvu zilizoelekezwa Iraki za kuwasambaratisha sunnatan wa shia fi ardhi al-Iraq. Mabepari na mabwenyenye wametumia nguvu zao zote kuhakikisha mashia na masuni hawakai pamoja Iraki, na Iraki wanaichafua. Ametokea kijana mdogo tu lakini mwenye mvi nyeupe, akapewa amri, ni waliyu amri almuslimin, na maelekezo za fatawa za maraji, akiwemo Agha Sistani. Kijana huyu akapewa amri, lakini mwenye ndevu nyeupe akasimama akahakikisha ushindi umethibitika. You know why? Kwa sababu nyuma yake yuko al-Imamu al-Mahdi, wal-Mahdi daiman yad'u ila tauhidi sufuf. Iraki ile ikashinda. Leo mashruu al-muqawama ndiyo iliyoshinda Iraki. Sheikh Mulabba. Nenda sasa Syria. Dunia nzima ilielekeza nguvu Syria. Billahi alaik, wale vijana wachache wa Lebanoni na maelekezo ya vijana wa Irani yakaishinda dunia pale Syria. Leo nenda Syria ukatembee ukaione. Nenda katembee kwenye barabara za Syria, ni nzuri, inapendeza, huwezi kuamini kama ilikuwa na vita.
Man alladhi intasar? Alladhi intasara huwa dhaka alladhi indama yamshi, indama yataqaddam, indama yanam, indama yusalli, shi'aruhu ya Aba Salih adrikni, shi'aruhu ya Mahdi adrikni, huwa alladhi intasar. Mashia mnazo sababu zote za kushinda, mnazo sababu zote za kuwa kitu kimoja, mnazo sababu zote za kufanya mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa. Lakini siri yake ni nini? Siri yake ni sisi kuwa kitu kimoja. Mwisho namalizia na Yaman. Yaman, kilichoshinda Yaman ni nini? Nguvu za Saudia, nguvu za Uingereza, Uingereza ambayo ilikuwa imetutawala. Leo Houthiyuna wameshinda, hawajashinda? Wameshinda kwa idadi ndogo tu ya watu wachache. You know why? Kwa sababu watu hao wanaye mtu anaitwa Mahdi.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mnachohitajia Sheikh Musa ni kitu kimoja tu, ni tofauti zenu ndogo ndogo mziache, mkae kitu kimoja, muwe na jamati yenu, msome kwa Mwalimu Koja, awasomeshe, awaelekeze Mwalimu Koja. Mwisho naomba nisome dua hii nzuri ya kupendeza na ya raha. Allahumma salli alayhi wa ala khuddamih. Mungu mswalie Imamu al-Hujja na wale wanaomtumikia yeye, na wanaomtumikia ni wale wanaotaka mashia wawe kitu kimoja, Waislamu wawe kitu kimoja. Ala ghaibatihi wa na'yihi, kwenye hichi kipindi ambacho imamu yuko ghaib, kwenye hichi kipindi ambacho imamu yuko mbali. Allahumma salli alayhi wa ala khuddamihi wasturuhu satran aziza waj'al lahu ma'qilan hiriza washdud allahumma wat'ataka ala muanidi waharus mawalih, waharus mawalih. Jamani, dua nzito hii. Mungu walinde wale ambao wanafanya kazi kwa ajili yake. Naomba mnisamehe, maneno yangu yalikuwa makali na mazito, lakini malengo makubwa, nataka hawa Wanyamwezi na Wazaramu wafanye mambo yao, wawe na nguvu, wafikie mahala na wao wawe ni mabwana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin wal afwa minkum.